Karibu tena katika sekeseke za kimichezo, ikiwa leo ni tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mwaka ukiwa ni 2022. Mimi ni Beki mshambuliaji. Kubwa zaidi ni mashindano ya Mapinduzi Cup, ambapo siku ya jana tuliweza kushuhudia nusu fainali ya aina yake, mchezo wa mapema kabisa ambapo mchezo uliweza kutamatika kwa dakika 90 pasipo timu yoyote kumfunga timu mwenzake, na unafahamu kwamba katika hatua ya mtoano lazima mikwaju ya penalty iweze kuhusika, na tukashuhudia mikwaju ya penalty 9-8, Azam akipata mikwaju yote 9, lakini pia Young Africans wakikosa mkwaju mmoja wa penalty ambao uliweza kukoswa na Yasin Mustafa. Kwa mantiki hiyo basi Young Africans anatoka rasmi katika michuano ya Mapinduzi Cup na Azam kwenda katika hatua ambayo inafuata ambayo ni hatua ya fainali.
Tumepokea kwa furaha na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuvusha hatua hii na kuingia fainali, kwa sababu tuna miaka miwili tumekuja kucheza hapa na hatujafika fainali, tumekuwa tukitoka kwenye nusu fainali. Kwa hiyo hatua hii tulioipata kufika fainali, tunashukuru Mwenyezi Mungu na Mungu atujalie tuwe na fainali nzuri ili tuweze kulibeba kombe hili na kurudi nalo Dar es Salaam. Fainali itakuwa ngumu kama mechi ya leo ilivyokuwa tough, lakini tunategemea mwalimu ataenda kuandaa kikosi vizuri.
Imekuwa ni jambo ambalo limeweza kuteka hisia za watu kidogo kutokana na kikosi ambacho mwalimu ameweza kukianzisha katika siku ya jana, lakini mwisho wa siku bahati haikuwa kwa wananchi. Mchezo mwingine ulikuwa ni majira ya saa 2:15 ambapo Simba alikutana na Namungo FC na Simba kufanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 2-0 na kwenda katika hatua inayofuata, hatua ya fainali, ambapo huko atakwenda kukipiga na Azam FC. Magoli ya Simba yameweza kufungwa na Meddie Kagere Terminator, lakini pia Pape Ousmane Sakho, unaweza kumuita Wonder Kid, na aliweza kudumbukia jana kimya na kuweza kuifanya Simba kuweza kushinda mabao 2-0. Mara tu baada ya mchezo, msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ali aliweza kuzungumza na waandishi wa habari na kujinasibu na kujitamba kwamba wameweza kufanikiwa kuondoka na pointi 3, lakini kubwa zaidi wanakwenda katika nusu fainali. Lakini pia ameweza kutamba kuweza kuchukua ubingwa huo, lakini pia ameweza kumzungumzia kwa undani Pape Ousmane Sakho. Amesema moja kati ya wachezaji ambao wana nidhamu sana wanapokuwa katika mazoezi, lakini pia anapokuwa na wachezaji wenzake, Pape Sakho ana nidhamu ya hali ya juu. Lakini pia aliweza kusema kwamba wakati Pape Sakho anakuja katika klabu ya Simba, watu wengi waliweza kukidharau kipaji chake na kuona kwamba si mchezaji mzuri, lakini kadiri muda unavyozidi kwenda gari linawaka kwa Pape Ousmane Sakho, na sasa hivi sasa tunaona makali yake ambayo anayoonyesha. Mnamisi nafasi ya Clatous Chota Chama. Je, Chama arudi ama endelee kusalia huko ambapo amesalia? Kwa sababu Pape Ousmane Sakho anaonyesha kile kitu ambacho huenda Chama alikuwa anakionyesha na mashabiki wa Simba walipenda kukiona kitu kama hicho. Lakini pia mbali na Ahmed Ali, kocha msaidizi wa Namungo Jamhuri Kihwelo pia naye aliweza kuzungumza mara tu ya mchezo. Ameweza kutema cheche kweli kweli baada ya kupoteza mchezo. Amekuwa ni mtu ambaye ameweza kughadhibika kweli kweli. Kwa hiyo kwa upande wake siku ya jana ilikuwa ni siku mbaya kazini kuweza kupoteza michuano muhimu kama hiyo kwa upande wao.
Sisi tunaenda kucheza, tuna mechi 19. Sasa mechi 19 unafikiri tutafungwa zote? Malengo yetu kuchukua ubingwa ndio malengo. Kwani wewe ukiwa unafanya kazi malengo yako sikupata mshahara mwisho wa mwezi? Sasa si malengo yetu tutakuwa nini? Sisi tunataka tuwe mabingwa. Kwa nini siwezekane? Kwani wewe unajua kama utakufa? Si wako wengine unaona wamekufa na wewe utafuata siku yako tu. Kwani kufa si unaandikiwa? Kwa hiyo kwenye ubingwa jinsi gani unajipanga?
Tumetoka huko kitaifa, lakini kubwa zaidi tushuhudie siku ya fainali ambapo Simba sasa atakipiga dhidi ya Azam FC. Tunamzungumzia Simba ambaye msimu uliopita aliweza kulikosa kombe hili chupu chupu mbele ya wananchi, lakini pia tunamzungumzia Azam FC ambaye yeye ndio bingwa mara nyingi, yeye ni bingwa mara 5 wa kombe hili la Mapinduzi Cup. Kipi ambacho kitaweza kutokea? Ni Simba ama ni Azam FC? Tusubiri na tuone kipi ambacho kitaweza kutokea. Twende kitaifa, twende kimataifa, ambapo kimataifa kubwa zaidi huko ni AFCON. Unaweza kusema kwamba kombe la mataifa ya Afrika siku ya jana michezo mbalimbali iliweza kuendelea. Senegali dhidi ya Zimbabwe, ambapo Senegal waliweza kuondoka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo liliweza kufungwa na Sadio Mane. Mchezo mwingine ni Comoros dhidi ya Gabon, ambapo Gabon waliweza kufanikiwa kuondoka na goli 1-0. Lakini pia mchezo mwingine ni dhidi ya Guinea na Malawi, ambapo Guinea waliondoka na pointi 3 muhimu Kwa kufunga goli 1-0. Hapo ni Afrika. Tukatazame kimataifa yasa, ambapo kombe la FA siku ya jana pia liliweza kuendelea pia, Manchester United dhidi ya Aston Villa. United anafanikiwa kuondoka na pointi 3 muhimu kwa kufunga goli 1-0, goli ambalo limeweza kufungwa dakika ya 8 na McTominay. Kwa mantiki hiyo inamwezesha Manchester United kusonga katika hatua inayofuata katika kombe hili la FA. Tamati ya sekeseke za kimichezo, mimi ni Cross Milanzi.